Kila tarehe 15 mwezi wa tatu ya kila mwaka ni siku ya kuadhimisha haki za mlaji au siku ya kumlinda mlaji duniani. Na kwa hapa Tanzania, chombo kilichopewa dhamana, chombo cha serikali kinachofanya kazi hii ya kusimamia shughuli za kumlinda mlaji ni Tume ya Ushindani kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Tanzania Zanzibar tunao wenzetu kule wa Tume ya Ushindani Halali wa Kibiashara. Sasa katika kutekeleza au kuadhimisha siku hiyo, kuna umoja unaitwa Consumer International. Wao wana wanachama zaidi ya 250, ni kama association organization ambayo inahusisha wanachama 250 na kutoka nchi 120 duniani. Wanatoa kauli mbiu ya kusherehekea siku husika kwa mwaka husika. Kwa mwaka huu 2024 wametoa kauli mbiu ambayo kwa lugha ya Kiingereza inasema ni Fair and Responsible Artificial Intelligence for Consumers. Sasa sisi tumeitohoa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Thimu ile tumeita matumizi ya akili mnemba yanayozingatia haki na uwajibikaji kwa mlaji. Sasa kwa hali ilivyo sasa na kama wote mnavyofahamu, akili mnemba inatumika katika karibu kila shughuli hapa duniani. Nilikuwa nasoma literature moja inasema kwamba matarajio yalikuwa ni kwamba 61% ya huduma mbalimbali kufikia mwaka huu 2024 zitakuwa zinatolewa kwa njia ya akili mnemba. Mnaweza mkaona uzito na ukubwa wa shughuli hiyo, na hatujafika huko kama dunia, lakini tunaelekea kufika huko wakati utakapofika. Kwa hiyo dhana nzima ya akili mnemba ni muhimu sana, kwa sababu na sisi ni sehemu ya dunia na tunatakiwa kutoa huduma kama zinavyotolewa sehemu nyingine duniani, na baadhi ya watoa huduma na bidhaa wanaofanya kazi katika nchi yetu wanafanya katika sehemu nyingine pia duniani. Kwa hiyo swala hili haliepukiki. Nadhani mlipata fursa pia kumsikia Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari bungeni mwezi uliopita alielezea mikakati ya serikali na nini inafanya katika kuhakikisha kwamba akili mnemba inafanyika, inatumika na inatumika kwa manufaa ya Tanzania na kuleta tija iliyokusudiwa. Sasa sisi FCC kama nilivyosema ndio taasisi ya serikali iliyo na jukumu hilo. Kwa mwaka huu 2024 katika kutekeleza au kuadhimisha siku hiyo, tulianza maadhimisho yetu tarehe 8 kwa kupitia ofisi zetu mbalimbali zilizopo Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, ambapo tumefanya mambo kadhaa. Ya kwanza, tumetoa elimu kupitia vipindi vya redio na mitandao ya kijamii katika maeneo husika. Elimu hii ni endelevu na itaendelea kutolewa kwa wiki yote hii ya maadhimisho. Tumefanya semina kwa wadau katika sekta mbalimbali za uzalishaji, elimu na fedha kuhusiana na umuhimu wa kuwezesha upelekaji wa huduma unaotumia akili mnemba ili kurahisisha utoaji wa huduma na namna ambayo mlaji anapaswa kulindwa dhidi ya athari ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na teknolojia hiyo. Hayo tumeyafanya tangu tarehe 8 na tunaendelea kuyafanya, na nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu katika maeneo mbalimbali walipo wajitahidi kulifuatilia hili na kupata elimu hiyo inayotolewa kwa manufaa yao. Lakini kuna mambo mengine mawili makubwa yanakuja. Kwanza, tarehe 13 mwezi wa 3 katika ofisi zetu, katika maeneo yetu tulio na ofisi Dodoma, Dar, hapa Dar, Mwanza, Arusha na Mbeya, tutakuwa na kliniki ya walaji ambapo tutasikiliza na kutatua changamoto mbalimbali au kuwapa maelekezo ya namna bora ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba popote walipo katika maeneo hayo wasiache kuhudhuria hizo kliniki na wakapata majibu ya hoja au maneno mbalimbali ambayo wangependa kuyajua na changamoto ambazo wanakabiliana nazo.
Lakini wiki hii tutahitimisha tarehe 15 Machi, ambapo katika hoteli ya Protea Upanga jijini Dar es Salaam ndio itafanyika kilele cha shughuli hii ya kumlinda mlaji kitaifa, na mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo atakuwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa viwanda na biashara. Siku hiyo kutazungumzwa mambo mengi, kuna watoa mada mahiri wamepangwa, na shughuli yetu tunaitarajia itaanza kuanzia saa 2 asubuhi, tutaanza kusanyika na baadaye kuendelea na shughuli.